Hujambo na karibu tena ndani ya The Unsaid, mahali sahihi ambapo tunazungumza mazungumzo ya kweli kuhusu mahusiano, ule uponyaji wa kihisia na pia ukuaji binafsi. Na leo tutakuwa tunazungumza mada muhimu sana. Je, mapenzi yanaweza kustahimili changamoto za kipesa? Hilo ndilo suala kuu ambalo tutakuwa tunalizamia siku hii ya leo. Lakini kwanza, kabla tuliongelelee, unaweza kuhisi vipi pale mpenzi wako anavyokukaribia na kukuongelesha, labda anataka kukunong'onezea kitu kwa masikio, kitu kizuri labda, ama anataka tu mwenyewe kuonyesha mapenzi kwako kwa kuja kule ule ukaribu na kuzungumza nawe, alafu upate pumzi yake si safi ama haipendezi, utahisi vipi? Na pale anapokuja labda kukunong'onezea, alafu unasikia ile pumzi yake ni safi, hapo utafurahi, si ndio? Basi kama unapenda pumzi safi, jipatie Colgate Herbal. Colgate Herbal iko na eucalyptus, iko na tea tree na iko na tangawizi. Hii inaua bakteria kabisa na pia kukufanya wewe kuwa na pumzi safi na meno thabiti kabisa. Pia iwapo unataka fizi zako ama gums zako ziwe very strong, get yourself Colgate Charcoal Gentle Clean. Kwa hii unapata gums very strong na pia vilevile mnapata meno meupe masafi na pia ambayo ni thabiti sana. Bila shaka Colgate ni wadhamini wa podcast yetu, na siwezi kusahau mahala hapa ambapo tuko Diani Beach Park, mandhari mazuri sana, sehemu tulivu ambapo unaweza kuja na familia yako, labda kujivinjari wewe mwenyewe, labda uko katika business trip, ni mahali sahihi kabisa kwa suala hilo. Ni karibu na airport Ukunda, ni karibu na barabara, kwa hivyo hata usafiri kufika hapa ni rahisi sana. Na pia isitoshe, tuko nao Kaya Digital. Kaya Digital imeweza kuleta podcast hii kwako wewe mtazamaji wangu, na kumbuka Kaya Digital iko nazo services ambazo ni kama vile photography, videography. Iwapo labda pengine una sherehe, ni harusi, ni mazishi, wanaweza kukupatia wewe that coverage, kukufanyia uwe na ile memories ambazo ni nzuri sana. Na pia siwezi kusahau Nature's Orchard. Nature's Orchard ni kahawa halisia, kahawa thungu ambayo bila shaka ukijipatia pack yako ya Nature's Orchard, you can never turn back. Yani iko na ule uhalisia kabisa ambao unauhitaji kwa kahawa. Naam, back to our topic. Leo tunazungumzia lile swala ambalo ni muhimu sana na mara nyingi watu hawapendi kulizungumzia, pale pesa inapoisha. Je, mapenzi yataendelea kudumu ama mapenzi kuisha? Pesa wajua ni kitu muhimu. Pesa wengi wakasema ni sabuni ya roho, na pesa hufanya mapenzi kuwa thabiti, na hiyo hiyo pesa ikavunja mahusiano, labda pale kazi inapokatika, pale labda biashara inapoyumbayumba, pale labda pengine hela imeweza kuisha katika yale maisha yenu, labda kwa sababu ya changamoto labda za kimaisha ama uchumi umeweza kuzorota, yale mapenzi yataendelea kudumu ama yatafifia? Kumbuka kuna wale wengine ambao kukiwa na hizi changamoto yale mapenzi yatadumu, na kunao wengine ambao hizi changamoto zikiwa pale yale mapenzi yanaisha. Je, wewe uko upande gani? Hilo ndilo swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia siku hii ya leo. Mimi wananiita Clara Rongoma na kila Ijumaa tuko naye mchanganuzi wa maswala haya ya kimaisha, sana sana mahusiano ya kimapenzi, ambaye ni Sarah Favor. Nitakuwa namkaribisha tuweze kulijadili suala hili pamoja. Karibu sana Sarah Favor.
Asante.
Za tangu wiki jana.
Nashukuru.
U mzima?
Ni mzima.
Unaendelea kupendeza mwenza.
Asante, nashukuru.
Siri?
Siri, kujijua, kujipenda. Kujitambua. Naona pia wewe with the new hairstyle is coming up well.
Ni God.
Ni God.
God.
Ni God.
Ah, ndio wale wa ni God.
Ni God.
But you looking beautiful with the Hairstyle.
Thank you. Thank you. Thank you.
Yeah. So wiki yangu imekuwa salama, tunasonga mbele na ile project ngoko nimesema ya the 555 campaign. So far so good, tunaendelea ku identify communities ambazo stakeholders ambao watapartner na sisi and we are proceeding very well. So hata kwa wale ambao ni watazamaji wangependa kujumuika na sisi kwa hiyo 555 campaign, mnakaribishwa sana. Tutakuwa tumesema ni tunapanda miti 5,000, tuna distribute sanitary towels 5,000 and then kutakuwa kuna five master classes ambazo nita provide for free for women, yes, for free, so that wanawake tukaweze kujikumbuka, wanawake tuweze kujirudi, tuweze kujitambua na tuweze kujipatia ruksa ya kuishi maisha ambayo sisi tunataka, sisi tunapenda. The main thing of it all ni ile like kama mwanamke una haki ya kuishi maisha as you prefer, Clara. I have the right to live life as I prefer. So, Yes, so that's the main thing with the 555 campaign.
Kweli kabisa.
So asante, wiki yangu imekuwa nzuri.
Karibu tena.
Yako
Mimi pia nashukuru. Na leo nilikuwa na hili swala ambalo ni mjadala mkali. Kumbuka ni mambo ambayo mara nyingi huwa hayawekwi wazi. Watu hawapendi kuongelelea hapo. Kama mnaingia kwa mahusiano ama mnaingia kwa kina ndoa, si mara nyingi watu watakaa chini waseme, "Okay, sasa pesa zinapokatika kutaendaje? Ama pesa inapoisha, biashara inapofifia kutaendaje?" No, watu hawapendi kuongelelea hilo. Na ndio maana ndani ya The Unsaid tunayaweka wazi yale ambayo mara nyingi hayaongelelewi. Na leo nataka kujua, je, pale hizi changamoto za kifedha zinapoingia katika mahusiano ama zinapoingia katika ndoa, ile ndoa inaweza kusurvive?
Swali kubwa kwa msikilizaji, ningependa watu wa comment like wewe wafikiriaje? Pesa zikienda, wewe pia unaenda, ama pesa zikienda Mtazitafuta?
You stay.
So kwa wengine inalingana, Clara. Wakati umekuwa ukiuliza hilo swali, nimekaa nikafikiria, wajua nyumba huwa zinapitia ama mahusiano ya kimapenzi huwa yanapitia njia tofauti tofauti ama changamoto tofauti ama pia mazuri tofauti tofauti. So hili ni jambo pana ambalo tutalidiscuss, lakini kwa undani na kwa ukweli ni kuwa kuna wale ambao pesa zikiisha wanaachana, mahusiano yanaisha pia, na kuna wale ambao pesa zikiisha watabaki pamoja kwa sababu ambazo wanazijua wao. Lakini sasa la muhimu ni mambo gani ambayo yatamfanya mtu pesa zikiisha katika mahusiano na yeye pia aende. Tusiwe wa haraka wa kumtupia mawe wa kusema, "Ah, yule pesa ziliisha ndo akaenda." Haujui alikuwa ana experience nini akiwa hapo ndani. Na kwa yule ambaye pesa zimeisha na akaamua mimi bado nitakaa, ana sababu zake pia, Clara. So ni sisi tuweze kupanua ni sababu gani hizo ambazo zinafanya mtu aende ama mtu abaki.
Right. Na ukisema hivyo, labda tuanze na hizi sababu ambazo zinamfanya mtu abaki. Labda katika ile mahusiano changamoto zimeingia, labda ile biashara imeenda chini, labda ile kazi labda imeenda chini, ama labda amefutwa kazi yule mwenzako katika ile ndoa, huenda ikawa ni yule bibi ama huenda ikawa ni yule bwana. Ni kitu gani ambacho kinaweza kumfanya mtu akabaki katika hii ndoa japokuwa kuna zile changamoto za kifedha?
Mambo tofauti. Mimi kitu ya kwanza sijui kwa nini nimefikiria watoto. Nimeona observation yangu ni kuwa wakati kuna watoto, najua kuna watu ambao wanatatizika na mambo ya watoto, lakini kuna wale watu ambao wako katika mahusiano ya kimapenzi, wakati wako na watoto and then pesa zimepungua, unapata either kama ni yule mume ama ni yule mke yule ambaye ameona mwenzake ndo amepungukiwa na hela. Kuna wale ambao wanabaki for the sake of watoto, Clara. Wanaona sasa tuko na watoto hapa, nikitoka hawa watoto wataumia, unless akitoka atoke na watoto. Lakini haswa haswa sana sana huwa watu ni nikitoka watoto wataumia, so wacha nibaki.
Sababu ya watoto.
Kwa sababu ya watoto tujaribu kujijenga mpaka saa zile mwenzangu pia atakuwa na uwezo akuwe stable.
Sasa okay, ukisema kwamba nibaki kwa sababu ya watoto, okay sawa, kwa sababu ya watoto nitabaki, lakini hawa watoto wataishi vipi? Na ukiangalia mwenzako hana kazi, maisha yamezidi kuwa magumu, mtasurvive vipi?
Si hiyo nikisema hivyo ni wale ambao wanafikiria hivyo kwa sababu wao wako na uwezo sasa wa kuendeleza. So nao anakuja na chip in.
Huyu mwenye kazi labda biashara chake bado.
Huyo ambaye mwenzake Yeah. So anaona mimi bado niko na biashara ama niko na kazi ambayo naweza support, ni chip in. So anabaki anasema wacha tubaki tukiwa pamoja, itakuwa kwa urahisi kuliko mimi nikitoka niende, nitakuwako ni budget ziko kama mara mbili. That is just one zile sababu ambazo nimeobserve watu wanafanya huku nje. Wengine huwa sababu zao ni wakati alikuwa na pesa, huyu mwenzake ambaye sahii pesa zimempungukia alikuwa anamtreat vizuri. So mwenzake alikuwako hana ile kiburi ama hakuwa na yale maringo ya pesa na kumtreat vibaya ama hakuwa mchoyo. Alikuwa ni mtu ambaye ni generous, alikuwa na take care of the family. In this place, allow me niweke mfano kuwa ni mwanamume amepungukiwa na pesa. Ndio iwe rahisi. So unaona mwanamume amekuwa akichip in vizuri, hakuwa mtu mchoyo, alikuwa anatukutekea vizuri. Saa hii ni ile tu ghafla ya mambo yameenda hali ya sintofahamu. Unaona wacha ni chip in pia mimi. Yes, ni msupport, lakini sasa ni katika ile kusupport pia lazima usupport with a very intentional way. Sio usupport tu bila discussing it, kwa sababu kumbuka kuna podcast ingine tulifanya tukasema mwanamume hajaumbiwa kuwa taken care of. Mwanamume hajaumbiwa kupewa pesa. Mwanamume ameumbiwa kuprovide. So wakati una chip in lazima uwe umediscuss na huyu mwanamume kuwa ninafanya hivi tu for how long and how far. Kama nitakuwa na chip in pesa ngapi, nitakuwa na deal na nini na nini. Unajua? Iwe umeweka wazi, usiassume tu wewe unalipa bills zote and then hakuna end to it, hakuna mwelekeo. So lazima ufanye haya mambo na mwelekeo. So kwa hawa wanawake ambao wamekuwa wanakuwa treated well na wanaume wao, unakuwa na urahisi wa moyo wa kuweza kuchip in. Yes, hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, kuna wanawake wengine ambao wanasema wanapenda wanaume wao, Clara. Siwezi mwacha wakati ameishiwa na pesa, hata kama alikuwa mwanamume alikuwa deadbeat, mi bado nitabaki naye. Mimi ama sahi okay, I've thought of a situation. Saa hiyo ndo inakuwa ile hali ya wacha nimuonyeshe how foolish he is. I will take care of everything to show him kuwa by the way
Si kwa ati siwezi.
Si ati kuwa siwezi. I can take care of myself and take care of you for very long time. Ili kumwonyesha mtu kuwa what you did to me, if you mistreated me, I am not like you. I am not going to mistreat you just because you mistreated me. Lakini nayo pia ina consequences zake.
Okay, kama gani?
Yeah, kwa sababu sasa hiyo wajua hapo umeingia katika hali ya majivuno. Na majivuno, ukipatiana kitu na majivuno, majivuno yatarudi kwako. So in one way or the other, you won't find the satisfaction kama huyu mwanamme hatajirudi. Wajua ukifanya vile una expect basi huyu mwanamme ata learn lesson. What if the man does not learn the lesson? What if the man decide like, haya, sikuwa najua kuwa unaweza nilisha, nivisha na ukatake care of the both of us like this. See you continue. So it will itakula kwako wakati mwanamme hata learn lesson that you want him to learn.
Wakati ule labda pengine akija akisimama tena.
Yeah, so hiyo ndo the sacrifice ama the consequence that you might go to. So sababu ni hizo tatu zile ambazo nimeobserve kuwa ni watoto, ya pili ni kuwa huyu mwanamume alikuwa anaku Vizuri wakati akiwa ako na pesa, na ya tatu ni kuwa unataka kumfunza huyu mwanamume lesson kuwa I am not like you, you mistreated me when you had money, but I will not be like you.
Treat vizuri. Ama ile kumpenda tu.
Na kuna wale wengine wa kupenda tu, umempenda sasa Nitafanyaje?
Nitafanyaje?
Mwanzo huku cost iko sana, Clara.
Yeah, nampenda tu.
Nampenda, ndio nifanyaje? So unapata wewe you just easily chip in. Yeah.
Na labda pengine zile sababu ambazo huwa zinafanya watu kutoka. Unajua umeeleza zile ambazo zinafanya mtu kubaki japo kuwa kuna changamoto ya kipesa. Je, ni gani zile ambazo huwa zinafanya mtu atoke ukiwa na changamoto ya kipesa?
Ile kubwa ambayo mimi nafikiria ni sababu gani ambayo imemfikisha mwanamume pesa zikawa zimeisha sasa. Yeah. Wajua kuna wanaume wengine za kuwa hawasikii, wana spend pesa njia ambazo si za kujenga familia, njia za kianasa. Uko na pesa lakini pesa zako si za investment, pesa zako ni za njia ya kianasa. So katika ile hali ya wewe kuspend pesa vibaya, hali ambayo haijengi familia, and then pesa zimeisha, then mwenzako anaamua kuwa we tutaachana, nilikwambia hukusikia. You know, you were doing something ambayo ilikuwa itatulead hapa, lakini hukusikia mawaidha ya mtu yoyote. Then hapo utaachwa. Haya, kuna wale wengine ambao ulikuwako uko na pesa, ulini mistreat, ulinisahau, ulikuwako hunistiri kivyovyote, sasa hauna, mimi sitakustiri. Unaona, unaachwa. Kuna wengine wanaona ile ya watoto, ile wa kwanza, huku mtu anaipindua, you flip the coin, mtu anaona kukulisha wewe na watoto itakuwa ngumu. Kama kwa mfano kuna watoto, mimi nitachukua watoto niende nilishe mimi na watoto, wewe utajimudu, itabidi ujitafute. You know, then unaachwa. Kuna sababu mingi ambazo huwa zinachangia mtu kutoka. So wakati umeona mtu ametoka, najua watu ambao wako huku nje, kitu ya kwanza huwa ni oh, ameshakula pesa zote ndo ametoka, lakini hujui pale ndani mtu amepitia nini. Kuna wengine labda wamepitia hali ya relationship kuwa na infidelity, relationship kuwa na in-law interferences. Kwa sababu saa zingine in-laws can interfere to an extent that pesa zinapungua katika familia yenu. Sasa kama ulikuwa unakuwa warned na hausikii, ulikuwa hushirikiani vizuri na mpenzi wako, and then wakati mambo yameenda south, then unapata mtu anakuacha. You know? Basi sasa katika hali yote ya kipesa kuna mambo ambayo mimi ningependa watu watilie mkazo kabla ushikane na huyu mwanamme. Pale mwanzo nakumbuka watu nasema katika kila jambo ambalo tunapitia ukubwani huwa lina chanzo chake. So wakati unaanza kudate na mwanamume ni vizuri ufanye a background check of patterns za kipesa ambayo mtu ako nazo. Kuna watu ambao, Clara, wamebeba misfortune. Misfortune sijui utaita nini na Kiswahili.
Sijui kama tunaweza kuiweka kama bahati mbaya.
Wana nuksi. Kuna watu ni kambe wana ile pattern ya nuksi. Wakianza biashara haifaulu. No? Ama wakipata pesa nyingi after siku mbili tatu zimeisha. Kuna watu ambao wako na patterns fulani za upande wa pesa. So ni vizuri ufanye background check.
Sasa Ukisema nifanye background check, mimi yule mtu nitajua vipi?
Katika story.
Tunaonana, okay, labda tunaonana mijini, mtu labda kwao ni si kule ambako tumepatana, na labda huko kwao siwezi pata mtu kujua ile background yake vizuri, kulikuwaje, ama alikuwa na tabia gani, njia zake za kipesa ziko vipi, nitajuaje? How will I know?
Wakati una date na huyu mtu wameongea nini? Kwa sababu watu wengi, imagine hiyo ku retrieve hiyo information, it's very easy. Si ati uende una maswali Ah, usiulize from other people, just the same same source.
people.
Huyo huyo mpenzi wako. Na si ati uende na kalamu na karatasi uko na maswali 10, akijibu moja check, akijibu ah, ah, Au, hatufanyi hivyo, not checklisting.
Check.
But at the back of your mind, wakati kitu ya kwanza, kama kwa mfano mnakutana, usiwe mrahisi wa kwenda kukutana ndani ya nyumba.
Kuwa mrahisi Kwake ama kwako.
Namaanisha kukutana ndani ya nyumba kwake.
Kuwa mrahisi wa kwenda kukutana mahali open like a restaurant or an place watu ambao recreation place, whatever, such that ukienda pale ama mkiwa mnafanya shopping, nendeni supermarket tofauti tofauti, see how he is behaving. Wakati umeenda pale, kama mmeenda out na mtu anakwambia, "Clara, eat anything you want, you can order anything you want," huyo unajua huyo mtu tayari ako na urahisi, ako generous, so yeye hakwaziki na mambo ya kuspend pesa. Lakini kuna wale ambao kabisa ukidate, ukichagua mahali restaurant wataka kuona, nakwambia, "Ah, huko ghali, mbona hapo mimi siende nikanunue nyama ya shilingi 500 tuje nyumbani, you know? So kitu kama hiyo unajua una note tayari huyu ni mtu ambaye ako mwangalifu sana upande wa kuspend pesa. So ukiona mtu hizo behaviors, then unaanza maswali polepole like, ah, so masomo yako, kwenda shule, ulienda shule na urahisi ama kulikuwa na struggles? Ukisikia nyumbani kulikuwa na struggles za pesa, there's high possibilities za nyinyi kuwa na struggles za pesa.
Si labda pengine, okay, nyumbani tulikuwa na struggles za pesa, lakini for me things are different.
Ndio hapo sasa mawazo yake venye mkiongea, ana urahisi, is he a generous man ama is he a stingy man? Hapo sasa ndo unaanza kunote moja, mbili, tatu, unamuuliza tu like, ah, sasa vision yake hii yataka nini, biashara yake ni nini? Unapata mtu anakwambia, "Ah, biashara huwa hazifanyi kazi, oh, uchumi wa Ruto umeharibu vitu." Sasa huyo mtu unajua huyu ako na scarcity mentality. The moment unakuwa involved na mtu ambaye ako na scarcity mentality, utaendelea kuexperience that scarcity. But ukiwa na mtu ambaye ako open minded, anajua like, yes, by the way, duniani mambo ambayo yako currently sahii ni tofauti, lakini mi naamini hii idea ambayo niko nayo na biashara ambayo niko nayo, we still have potential. Mtu ambaye ni positive, mtu ambaye ana see good things in the future, unajua huyu ni mtu ambaye unaweza andamana naye. Mtu ambaye mkienda supermarket anakwambia like, "Ah, usiende kununua hiyo tissue ya hivyo, hiyo tissue ya hivyo ni ghali."
Iko ghali.
Iko ghali hiyo tissue, hebu tununue hii tissue hii ingine. Yaani yeye kila kitu ni kubargain, bargain, bargain.
Si maybe anataka kusave, like mwekeze mahali labda.
Mwekeze mahali basi, akwambie kuwa tunawekeza. Unajua kuna wale ambao, Clara, huwa wanakwambia like, currently finances zangu ziko na challenge kidogo, niko na pesa fulani ya kwenda kuspend. Unajua huyo amekuwa wazi, ambao si rahisi kwa mwanamume kufanya hivyo.
Lakini pia ukisema hivyo, kuna hawa sasa wenye hiyo ndo kama tabia yao sana sana wakati wa dating time pale, mtu yeye saa yote yako na emergencies, wakati wote yeye ndo kidogo kadi yangu imeleta shida, wewe nenda ukaspend, basi wewe lipa hii kwa sababu mimi kadi yangu iko na shida kila wakati. Watu kama wale nao ni kwa sababu ni kweli zile ziko na shida, pesa ipo, ama tuseme ni
That's a very big red flag, Clara. Mwanamme mumeenda date alafu asilipe yeye, akwambie ulipe wewe, that is a very big red flag. Very big red flag. Mwanamume ambaye atakupeleka date akuache hanging kama ile alikuwa na trend the other time, akaenda akakula akajibonda, mwanamke akajibonda, mwanamume akajifanya amelashika simu, akaenda akaachwa yeye akilipa, akaenda mtandaoni akasema saidiwe kuchanga pesa alipe bill. Mwanamume ambaye atakufanya, that's a red flag, that's a man ambao usijihusishe na yeye kwa sababu hayuko tayari na penzi ambalo ni serious. Lakini mi huwa na advise watu, kama ni mtu ndio you are getting to know this person, Clara, ukienda mahali beba pesa ambayo itakumudu wewe, like eat according to what you can pay. Have some level of decorum.
Ndio such eventually zikihappen
unaweza jisort. So ukienda pale, and I'm not saying that hii inafaa kufanya wanaume wawe na hii tabia ya kufanya wanawake wajilipie bill, but wewe kama mwanamke ni vizuri beba pesa yako ya Uber, beba pesa yako ya lunch ama dinner, whatever it is, eat within your budget such that in case of anything unaweza jisort wewe mwenyewe. Lakini ukienda ukipata mtu amekulipia, hewala. Yeah. Lakini mwanamume akwambia ulipe bill, do not pay that bill.
Don't pay that bill. Don't. In fact, wakati tunaorder sometimes, this is something I do. I ask for separate bills. And then the guy will pay for both, but I ask for separate bill. Kujulisha huyu nini waiter kuwa in case of anything, I am Najilipia huyu.
Najilipia.
Akienda kufanya nini, huyu yuko kivyake, mimi niko kivyangu. Unless the man just offers upfront kuwa I will sort. But utajua tu mwanamume ambaye, kwa sababu mimi sijawahi pata mwanamume ambaye amenipeleka out alafu akaniambia nilipe bill. I think huwa unamjulia, unamnusa kutoka mbali. Lakini sasa ni zile huwa nasema tunaonyeshwa red flags, Clara, Hatuzioni.
lakini hatuzioni.
Unapata mwanamume anakwambia hakukupigia sababu hana credit, alafu anakuomba credit akupigie wewe na wewe unamnunulia credit.
Si ni unamwelewa hali yake, labda pengine uwezo wake kidogo uko chini.
Kuna viumbe ambavyo havifai kueleweka upande wa pesa.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo
Na nikisema hivyo sisemi ati usikuwe mtu ambaye uta chip in wakati mambo yameenda. Nasema wakati ni mwanzo, when you're starting to get to know each other, you have to put your stand firm.
Okay.
Yeah. There's some things non-negotiables. I don't pay bills for men. I don't buy airtime for men. I don't pay bills for men, period.
So kama atakukubali vile uko ni hivyo, sawa, akikataa ni hivyo. Labda sasa mshaingia katika marriage nyinyi watu wawili, na labda pengine hiyo hali ifanyike ya kwamba sasa changamoto ya kifedha imeingia katika ile ndoa, pesa hamna tena, is it bad for me to walk out?
If you have your valid reasons, why not? Like ile tunasema ni there is no one shoe that fits everyone. Yeah? So wewe kulingana na wewe ni sababu gani ambazo zimekufikisha wewe kutaka kutoka? Kama hizo sababu zako ni sababu ambazo ziko valid, you're free to do what you want to do.
Okay.
Yes, but if this person was not mean to you, and then ameishiwa na pesa, so ulikuwako pale just literally for the money, and then you're just being mean, ukifanya hivyo, that will also just know that someone will do the same thing to you.
Na kweli mapenzi yanaweza kusurvive hizi changamoto za kipesa? Like mapenzi yanaweza kunawiri mahali kuna changamoto za pesa?
Kuna uwezekano wa zingine kunawiri, na ni kama venye tulikuwako tumesema hapo mwanzoni, kama wewe mpenzi wako alikuwako ni mtu ambaye ako generous na wewe wakati alikuwa na pesa, alikuwako ni mtu ambaye ana hekima venye ana invest pesa, alikuwako ni mtu ambaye ni mtu mna discuss pamoja, you have these conversations about investment, you have conversations about budget ya familia, ni mtu ambaye alikuwako anakuhusisha katika venye pesa zitatumika katika familia yenu. Then kuna wale ambao zinanawiri, Clara, kwa sababu unajua tu hii ni msimu ambao mume wangu anapitia na itapita. Ikipita, atarudi, atakuwa salama, and then tutazidi. Lakini kwa wale ambao walikoko wameneglect familia zao wakati wakiwa na pesa, hao ndo wanapata changamoto ya kuachwa. Lakini ziko familia ambazo zinaweza kunawiri wakati wa changamoto ziko.
Okay. Kuna mara nyingi huwa unapata wanawake, mostly wanawake, a big percentage huwa ndo wanatoka pale changamoto za kipesa zinavyokuja, wao wako na urahisi sana wa ku walk out of that marriage. Lakini sasa tuseme, je, kunao wanaume ambao changamoto za kipesa zikiingia katika marriage wanatoka?
Ni swali zuri.
Ama pengine yule bibi sasa ndo pesa imemwishia. Unajua saa zingine mtu mnaweza kuwa nyote mna pesa, wewe na kibarua chake, una kibarua chake. Huenda yule bibi labda pengine ile kazi imekatika labda, ama ile biashara yake imeenda chini, sasa hana tena, anakutegemea wewe mume like A to Z. Je, kunao wanaume ambao wanaweza kuacha yule bibi because of that? Kwa sababu percentage kubwa ya wanawake, endapo yule mwanamume ndio pesa zake zimeenda chini, ama biashara yake labda imeenda chini, ama kazi imekatika, tuko na urahisi sana wa kutoka katika ile ndoa. Je, is it the same if it comes to men?
Hapo bado sijachunguza.
Na sijui kama kuna mwanaume ambaye amepitia hivyo anaweza share in the comments, but most women ambao huwa wanatoka, huwa wengine, nimekumbuka statement ambao mwanamke aliniambia, "Sera, sitateseka katika ndoa wakati kuna pesa, alafu niteseke katika hii hii ndoa wakati hakuna pesa. Najichagua, mimi nitatoka, nitatengeza pesa zangu." Yeah. So wengi ambao huwa wanatoka ni sababu walikuwa wanateseka hata kukiwa na hiyo pesa. Na upande wa wanaume kama huwa wanatoka, sidhani, sijasikia, labda wako, lakini sidhani, sijasikia. And itakuwa jambo kubwa la kushangaza kwa sababu wajua mwanamume ndo ameumbiwa kuprovide. Sasa wakati jukumu liko upande wako alafu ukimbie jukumu lako, utakuwa waonyesha picha ingine ambayo inaleta mushkil. Ya, kwa sababu mwanamume ndo ameumbiwa kuprovide.
Provide.
Wakati mwanamke wako pesa zimempungukia, wewe uko na pesa, alafu wewe utoke, itakuwa kwa picha ingine tofauti sana ya kukanganya.
Alright.
Yeah.
Kwa hivyo kwa kumalizia labda katika hili swali letu ambalo tulikuwa tunauliza, je, mapenzi yanaweza kustahimili mahali ambapo kuna changamoto ya kipesa? Labda unaweza kuimalizia vipi ama unaweza kusemaje usemi wako wewe binafsi?
Kwa wale ambao wanapitia hizo changamoto, haswa haswa wale ambao walikuwa na urahisi wa kwa hiyo mahusiano yao, kuwa walikuwa wameweka mambo ya pesa wazi, Clara, venye wana manage pesa zao, venye wana invest, venye wana spend kwa budget yao, like huyu mume na mke walikuwa wako na mazungumzo deep sana, kwa kila kitu kilikuwa kiko kimewekwa wazi. Ni kuna wale ambao wanawake wata consider, ni vizuri una consider kuwa mingine huwa ni msimu, unamruhusu mwenzako apite huo msimu. Lakini katika hiyo hali ya kumruhusu mwenzako apite huo msimu, lazima kuwe na communication, maongezi ambayo yako na uwazi kabisa, like ninasaidia kivipi, nitatoa pesa ngapi, ya expectation, matarajio yako kwangu kama mke wako ambao sahii nitakuwa najimudu niweze kuchip in, unatarajia nini kwangu, mimi natarajia nini kwako, uyaeke wazi so that huu msimu huu uwe na urahisi kupita, usiwe msimu ambao wakati unapita unapata unawaletea mgogoro huko mbele. So communication is very important. Usiache kitu chochote nje, usiseme hii ni kidogo, usiache kitu chochote nje. Yeah, wewe kama mwanamke, but inawezekana watu kusaidiana na kupita huo msimu.
Alright. Hii sasa wacha nikuulize wewe kama wewe. Unajua tunamaliza, naona muda wetu kidogo umetupa kisogo, lakini nataka kukuuliza wewe katika changamoto ya kipesa labda katika mahusiano ama tuseme katika ndoa, wewe kama Serah Favour unaona unaweza toka ama unaweza kuvumilia?
Mimi ni wale wa wakati uko na pesa, Clara, ulikuwa unanitreat vipi? Kama ulikuwa ko generous, ulikuwa ko unatimiza majukumu yako, kwa sababu wewe kama mwanaume ndo wa kuprovide. Ulikuwa umeniweka kipaumbele, nilikuwa kwa wa kwanza kwa maisha yako. Kama ni hivyo, mimi tutaona venye tutasonga mbele kwa huu msimu. Lakini kama ulikuwa hauko hivyo, mimi natoka kesho yake. Like, uba, kesho yake hivi. Like, Nimetoka, nimetoka, nimetoka.
Barabarani.
Siwezani.
Yeah, so
But hiyo ni personal.
Exactly.
Hiyo ni
Sasa nakwambia wewe kama Serah Favour. Anyway.
Yeah, mi naenda, mi naenda. Siwezi kaa. Uhaba hapana.
Unakanyaga kubwa kubwa.
Kanyaga kubwa kubwa. Murife. I will just do the murife.
Asante sana, ni mazungumzo mazuri sana. Bila shaka naamini wewe mtazamaji pia vilevile umepata kuelimika mawili matatu pale, lakini pia nataka kukuuliza swali. Je, pale changamoto za kipesa zinavyoingia katika ile ndoa yako ama katika ile mahusiano yako, wewe utasurvive? Utabaki katika ile mahusiano ama katika ile ndoa, ama wewe pia utamurive kama dadangu Serah anavyosema kwamba yeye atakanyaga kubwa kubwa, ata murive. Je, wewe utafanya nini? Nataka ucomment hapo katika comment section yetu nijuze wewe unaweza kufanya nini, na pia iwapo kuna mazungumzo mengine ama topic fulani ambayo unataka tuweze kujadili, pia usisite kuiweka katika comment section. Bila shaka tutakuwa tuna Iangalia ili tuweze kuijadili na Sera Favor kama mchanganuzi wetu wa maswala haya ya kimaisha, sana sana mahusiano ya kimapenzi, atakuwa anatuelimisha. Lakini kabla tuweze kubabanduka bado kuwashukuru wadhamini wetu wa podcast hii, Colgate. Jamani, tabasamu safi, tabasamu la kupendeza, meno dhabiti, gums very strong, bakteria wanakufa na kupatia wewe pumzi safi. Colgate Herbal. Kumbuka iko na eucalyptus, iko na tangawizi na iko na tea tree ambayo inaua bakteria na kukupatia wewe pumzi thabiti. Pia vilevile kuna Colgate Charcoal Gentle Clean. With this one inakupatia gums very strong na pia vilevile inakupatia meno very very strong. Kwa hivyo unapotumia hii, bila shaka gums zako zitakuwa imara na meno yako yatakuwa imara na meupe pepepe. Yaani ukismile hivi tabasamu lako linapendeza na kila mtu jamani anakupenda. Hata kama alikuwa anakukataa, they will love you. Hii Colgate Charcoal Gentle Clean. Na pia siwezi kusahau Diani Beach Park ambao wametupatia mandhari mazuri, nyumba ni safi, kuna four bedroomed house, kuna three bedroomed house, very clean, very spacious, karibu na baharini, karibu na airport, Ukunda hapa barabarani kwa urahisi wa usafiri. Iwapo unataka kuja vacation, labda pengine wewe na marafiki zako ni honeymoon, unaweza kwa contact, nambari ziko katika screen ya kwako ili uweze kupata huduma zao nzuri sana, top notch. Na pia siwezi acha nyuma Kaya Digital ambao wameweza kuleta podcast hii kwako mtazamaji. Kumbuka hawa wana offer services kama vile photography, videography, iwapo una sherehe kama harusi, iwapo uko na birthday party, ni kitchen party, ni mazishi, wanaweza kuja kukupatia services hizo ambazo ni za high quality, ambayo inakupatia wewe video safi sana, picha safi sana, you'll never regret. Contacts ziko katika screen ya kwako. Pia vilevile if you need their services, bila shaka utakuwa unaweza kuwa reach out. Na pia vilevile Nature's Orchard, kahawa thungu yenye uhalisia, kahawa ambayo ukionja kahawa hii huwezi tafuta kahawa nyingine. Very nice, good quality. Nature's Orchard, kahawa thungu kwa uhalisia bora. Na bila shaka tutakuwa na mazungumzo mengine tena juma lijalo. Kumbuka The Unsaid inakujia kila siku ya Ijumaa saa 6 mchana. Kwa hivyo wiki ijayo masaa kama ya leo, bila shaka utakuwa unapata podcast nyingine kwa mazungumzo nyingine kuhusiana na maisha yetu, tujue ni vipi tunaweza kuishi katika mahusiano, zile changamoto ambazo tunazipitia tunazikabili vipi. Yote hayo yako ndani ya The Unsaid. Mimi wananiita Clara Rongoma, hadi juma lijalo, kwa heri.